Assalamu alaikum Tanzania, kwa majina yanaitwa Maulidi Segamba kutoka Mase Entertainment. Leo tunaenda kujifunza jinsi gani ya kutengeneza lebo kwa kutumia Adobe Illustrator na Adobe Photoshop, na bila kupoteza muda twende. Nishaifungua Adobe Illustrator yangu kama unavyoiona na pixel ni 1000 kwa 1000, na bila kupoteza muda tuanze. Nitakuja hapa kwenye shape, nita right click, nitaenda kwenye duara, nita click, nitaandika size ninayohitaji ambayo ni 500, and then done kama hivi. Nitatoa fill, nitaweka stroke and then nitalipeleka center. Nitakuja katika type tool, nita right click, nitakuja type on path, itatokea kialama kama hiki, nitaandika na shule yangu and then done. Nitakuja hapa kwenye mstari huu, ikitokea kialama kama hiki, nita click, nita hold and then nita arrange. Umeona, by the way, ukiarrange kama hivyo unatakiwa uende mdogo mdogo, wa sometimes unapotea kama hivyo, so control Z kuende mdogo mdogo, so nitapeleka mbele mpaka pale utapoitikana hapo kama hivyo. So utakuja hapa kwenye type, and then utakuja type on path, and then utakuja type on path option. Sasa hapa kwa vitu nataka nifundishe tu preview ili tuweze kuona hapo iko katika baseline. So kuna option nyingi, kuna ascending kama hivyo ndani, ascender and descender nje kama hivyo, alafu kuna center katikati ya hiyo mstari, alafu kuna hiyo ya baseline kama hivyo. Ni wewe uamuzi wako kipi unapenda. So okay, nitakuja hapa nita hold alt, nitalicopy kama hivyo, and then nitarudi type on path, nita rename, nitaandika moto wangu wa shule and then done kama hivyo. So nitaibeba hii hadi hapo. Nitakuja pia upande huu nita arrange kama before, pole pole mpaka nitapolizika napo. Let's say hapo done. Nitaenda kwenye type and then nitaenda on type on path option, nita preview. Sasa hapa nitakuja hapa nita check flip kama hivyo, naona nadhani umeona kitu gani kilichotokea. So nitaibadilisha nitaipeleka katika ascender kama hivyo and then done. Nitalisogeza juu ili niweze kuona clear. Nitakuja na katika kijiji changu hapa mdogo mdogo, itaje haraka. Nita arrange mpaka pale nitapoisikana hapo. Unaona pia na haraka, control Z. Sometimes usiteseke, unabonyeza control plus kuzoom ili usipate tabu sana. Control 0 split screen mpaka hapo utapoisikana hapo, utaipeleka center and then done kama hivi. Nitakuja hapa katika duara tena, nita click, nitaandika duara ambayo nahitaji sasa 645, nitaipeleka center, nitaweka selection tool, nita hold alt and then nitaicopy kama hivyo, nitapunguza size, nitaweka 500 then done, nitaipeleka center pia. Sasa hapo nina maduara mawili, nita hold shift kulikiki na duara chini. So ni uamuzi wako ukatumia Pathfinder au shape builder tool. So tumia Pathfinder ambayo ni hapa minus front, click, itatokea kitu kama hiko. Nitabadilisha rangi, nitaenda nitaweka stroke, nitaweka stroke ya tatu and then done. Ita right click, itakuja hapo kwenye arrange and then ita send back kama unavyoona hivyo, and then done. Itakuja katika secondary, secondary school, nitaiarrange, nitaipandisha juu kidogo mpaka nitakapofikana kwa mimi. Pia hivyo hivyo education for level 1 pia nitaiarrange tena kidogo yeah, hivyo done. Nitakuja hapa nita right click, nitaenda kwenye star, nita draw by the na hold shift ili nikiwa size sawa, and then nitaipeleka center, nitaibeba pia, nita hold shift ili isitoke kama hivyo, then shift mshale wa kulia, nita hold alt, nitaicopy, then shift mshale wa kushoto kama hivyo, done. Sasa pale nilikuwa na vitabu na begi yangu, sote nikachukue, kuja hapo kwenye file and then open, nitakuja kwenye document, nitakuja mando hii, nita open, control 0 shift. By the way, nitaweka link below, huku ndo ninapodownloadia by the way shape na vitu vya vector kama hivi. So nita click control C, maana nimecopy, nitakuja huko nitabonyeza control V, nimepaste. So nitaiarrange mpaka pale nitapoisikana hapo. So sehemu hii nitapeleka mbele.
Nadhani umeona kitu gani nilichokifanya. Nishamaliza kutengeneza lebo yangu kwa haraka haraka. Nita select zote, nita right click and then nita group kama unavyoona, and then ndani nitaipeleka juu kidogo, nitarudi shift ili stop. Sasa hapa kuna ribbon ya chini ambayo tunaenda kumalizia. Nitaenda katika Photoshop ambayo ribbon yangu ndo hii, shape yangu ndo hii. By the way, nilipata kama shape na nishaelezea kwa hizi shape zina downloadiwa jamani, zipo so many. Kwa ukiona kama hivi ribbon zipo nyingi, lakini mimi niliamua kuichagua hii ya juu, so ya chini nitaidelete. Nitalisave file langu as a PSD. Nishalisave by the way, lipo kwenye desktop. So nitaenda hapa file and then open, nitaenda katika desktop, file yangu ndo hili, nita open and then okay. So that is kama is control zero kitu ile screen, nitaiclick, nitaicopy and then nitaenda katika document yangu, nitaweza control V, nitaipaste, nitaishusha chini and then nitarudi shift and alt, nitakuza mpaka pale nitaporidhika napo mimi. Let's say hapo, then nitabadilisha rangi nataka ifanane na lebo yangu kama hiyo stroke ya tatu, and then done. Nita arrange kama hiyo. Sasa hii ni shape ambayo imetoka kwenye Photoshop, type on path haiwezi kukubali. Sasa hapa tunatumia tu akili ya kuzaliwa. So utakuja katika pen tool hapa, nitaangalia imesharibiana wapi. Sasa hapa nita click, nitakuja hadi huko and then nita click and then nitatengeneza curve kutokana na hiyo lebo yangu ya juu kama hivyo, and then nita hold alt, nitakata hapo. By the way, kama uone pencil yako juu caps lock umeiwasha, ukizima utaona kama hivi, and then utaenda kwenye fill utaondoa kama hivi, utabaki hiyo. Kama utakuja type on path utaandika kama unachokihitaji and then done. Nadhani mwana kitu gani cha kufanya. So utaiarrange hapa, rotate kidogo, yeah. Kutokana na kazi yako na wewe nini unataka utafanya hivi. Tushamaliza katika upande wa Adobe Illustrator, sasa tuende katika upande wa Adobe Photoshop. So tunakuja kwenye Photoshop, tuizime ribbon yetu, tuje hapa tuje katika duara, and then tu click, tuweke size ya 500 and then done. Kama hivyo unaona kitu gani cha kufanya. So control A, ndio katika move tool, nitaipeleka center, control D to select. Nitakuja hapa nita click, nikija hapa tutokee alama kama iko, so nita click, nitaandika sasa ninachokihitaji mimi, and then done. Neno letu ni kubwa sana, so nitapunguza size, nitaweka size ya 16 and then done. Nadhani one to get to kufanya. Sasa huku hamna ile style, huku utarudi nyuma kama hivi, and then utabonyeza space bar mpaka pale utapoisikana nako, maana kama hivyo, and then done. Nadhani umeona kitu gani nilichokifanya. So nitaendelea kuandika moto wangu, hii nita turn off ili nipate urahisi. Nitakuja hapa, then nikija hapa nitaandika moto wangu, and then now nitarudi nyuma, nita arrange kama nilivyofanya kule, and then done. Kama hivyo. Nadhani umeona kitu gani nilichokifanya. So hii nitakuja nitaondoa fill hapa, sorry, nitakuwa niguse hapa, nitaondoa fill and then nitaweka stroke. Umeona? So nitarudi katika neno langu hapa, nitakuja hapa kwenye direct selection tool, so nitaiclick. Ukija kitatokea kialama kama kidaraja hivi, kisha ukiarrange eneo hili kitatokea kialama kama kidaraja, una hold unapeleka juu. Nadhani umeona kitu gani kikitokea, hili neno limeingia ndani. Sasa by the way, utabonyeza control T, utakuwa unaweza kurotate kama hivyo, ni wewe. Sasa mimi nishajua, nitabonyeza control T, nitaipiga negative 180 and then done. Nadhani umeona kitu gani kitawa yake ishakariri ni engo gani inazunguka. So nitarudi tena katika selection tool, nitakuja hapa kwenye hii, nitakuja hapa, nitashuka chini kwenye negative. Unaona space inaoneka hiyo, nitaweka space ya negative 15 kwa sababu mimi kazi yangu nishaifanya imekuwa rahisi kwako wewe, utatafuta kutokana na duara lako na kitu chako unachokifanya. So ukija hapa kubonyeza control T, Utakuwa una arrange kwa staili hiyo mpaka pale utaporidhika wewe. Nadhani nimeona kitu gani nilichokifanya. So nita turn on this, nadhani umeona kitu gani nilichokifanya. So tena nikaandaa duara kama nilivyoandaa kule, nitalikopi li control J, nitaliongeza size ambayo itakuwa ni 645 kwa 645, and then done. Control A, nitaipeleka center pia kama hivyo, control D to deselect. So nitakuja hapa nitaweka size ya stroke ni 3, and then done. Nitakuja hapa kwenye fill nitaweka rangi hii hapa, and then done. Sasa hapo kwa kitu nataka nikuelekeze, nitakuja hapa nita add layer mask kama hivyo, nita click and then nitakuja hapa nita hold control, nita click, nita make selection. So nitakuja katika brush hapa, brush yangu size yake ni ndogo, so nitaongeza kwa kubonyeza bracket and then one kitu nilichokifanya, nitazima caps lock, utaona. So brush yangu kama hiyo nitaanza kufuta na control D to deselect. So nitakuja hii pia nitaiongeza stroke ile size ya 3 and then done kama hivyo. So nitakuja katika eneo langu la Msimbazi nita arrange, nitakuja na hii education for everyone, nita arrange mpaka pale nitapozikana kwa mimi kama hivyo, then done. Nitakuja tena right click katika customer shape, nitakuja hapa sasa hivi nataka star hii hapa, and then nita hold shift ili itoke kwa usawia kama hivyo, done. Nitaiarrange kama hivyo, then nita hold alt, nitaicopy, nitashikilia shift kama hivyo, done. Then sijui na kufanya. So nikamalizia ribbon yangu. By the way, ipo ambayo ndio hii hapa nishai close. So nitaishusha tu chini hapa kama hivyo, nitaibadilisha rangi ifananie na hiyo, nitaweka stroke nyeusi ambayo size itakuwa ya 3, done. Nitakuja sasa hapa, hii kwa sababu ipo kwenye Photoshop, kwa type on path itakuwepo kivyovyote. So nitazoom, nitakuja hapa nitaandika neno langu so haijagusa, ilikuwa niguse kwenye hii kitu kama hivi, kitokee alama kama hivi. So nitaandika neno langu ambayo ni herufi kubwa kama hivyo, done. Hii ni kubwa sana, so nitaipunguza size, nitaiweka size ya 14 kama hivyo, afu nitakuja nitairename hapo hadi iweze kuenea hapo. So nikipeleka mbele hivyo na space bar itakuwa center kama hivyo, then done kama hivyo. Control Z to the screen tayari. Sasa uone na hapa kwenye upande wa begi na vitabu hatuna, sio tunahamia tena kwenye Illustrator, tunaenda kuiba. So tutakuja upande wa huku, tutaviselect hivi vyote, nitabonyeza sorry, nitaselect hiki group, so inabidi ni group au unakuja huku ambapo polygon zake zilipo. So nitaselect, nitabonyeza control C copy, nitakuja katika Photoshop, control V. Sasa hapa inaniambia aje smart subject, pixel au shape, so nitaweka shape then okay, kama hivyo umeviona. Sasa hapa nimeselect zote by sorry, delete, itakuwa ni copy kimoja kimoja, tuanze kopia. So nitapeleka mbele. Nadhani umeona kitu gani nilichofanya. Hivi ni program mbili ambazo zinashabihiana kama hivyo, natoa kitu huku naita huku, na nina uwezo wa kuchange. Kwa mfano hapa naweza nikachange color, nikaweka yoyote nahitaji mimi. So ukiwa cha huku cha huku inasaidiana, kwa ni program fulani ambazo zinabebana. So thanks for watching, usisahau kusubscribe, kulike, comment pia. By the way, naitwa Maulidi Segamba kutoka Mase Entertainment. Ciao.